Naam, dakika moja imekamilika ile ya utulivu kumwombea mtoto wa George Lwandamina, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young African Amissi Joseline Tambwe akiwa amerejea rasmi, lakini pia kwenye kikosi anarejea Papy Kabamba Tshishimbi, mlinda mlango Youth Rostand Juhe naye yupo langoni, Nadir Haroub Ali Upapa Kanavaro ndiye ambaye anaongoza mashambulizi kwa upande wa Dar es Salaam Young African kulinda ile ngome imara kabisa ya kikosi cha timu hicho kwa siku hii ya leo. Kabumbu ipo tayari kabisa kuweza kuanza katika mchezo huu wa leo. Huyu anaitwa Zuberi Ubwa Makame. Pia namuona Rajab Odas Muhammad, mlinda mlango Idris Ramadhan Ali. Kipyenga kimeshalia kuanza kwa dakika 90 za kusaka nafasi ya kusonga mbele, mchezo ambao kama hautoamuliwa katika dakika 90, mikwaju ya penalty ndiyo ambayo itakayofanya kazi yake kuweza kuamua nani nani. Mimi Nurdin Selemani, mwenzangu ni Gift Macha, ambao tutakuwa tunakuletea moja kwa moja kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ambao wana fainali wa msimu uliopita. Haya, Gadiel Michael cheza uzuri kabisa, mlinda mlango bado anamrejea tena. Goki
Kwa mara ya kwanza Gadiel Michael amekuwa na maamuzi sahihi. Eneo alilokuwepo na mpira dhahiri kwamba alitakiwa kupiga moja kwa moja langoni na ndicho alichokifanya, lakini utampongeza pia goalkeeper wa timu ya Reha Idrisa Ramadhani kwa kuweza
kusubiriwa kwa hamu. Haya, ingiza mpira moja ndani kule, Pius Charles Buswita kosa nafasi ya wazi. Mungu ampe nini?
Ni nafasi ya wazi kabisa ndani ya eneo la sita. Pius Buswita unaona anakosa utulivu, na hichi ndicho nimekuwa nikikizungumza mpaka sasa, bado hatujaona tofauti kati ya Reha na Yanga.
Ananga yabidishwa wapi? Razo Rajab Sentumbi cheza tena na Kinje Athumani Salum, mkongwe huyo, cheza kama hataki, lakini mipango ndio namna hiyo inavyokwenda.
Wanasema ng'ombe azeeki maini, na ndicho ambacho kinaonekana kwa Kinje. Ukimtazama hata mwili wake unaona kabisa tayari ameanza kuwa na unene, unaweza kusema ambao unataka kupitiliza, lakini anapokuwa na mpira bado anakuwa na maamuzi sahihi na ambaye anaisaidia timu yake.
Haya, wanacheza vijana wa Reha ndani ya 18 kule, kosa nafasi ya wazi. Newton Stand alikuwa anachungulia mpira unaenda kutua wapi.
Ni kijana mdogo huyu, ukitazama ni kijana mdogo na alichokuwa anataka kukifanya ni kitu sahihi. Hesabu zake zilipungua kidogo, lakini tayari alishampoteza kipa wa Yanga,
Simba wameondolewa, Omoge ameondoka, mwingine akiondoka nini kitafuata? Wengi wanasubiri kujionea mambo yatakavyokwenda. Cheza vizuri za vijana wa Reha, naingiza mpira moja ndani kule, kosa nafasi Yanga. Yusuf Anton Mhilu alikuwa katika nafasi nzuri ya kuitanguliza Yanga.
na hii pengine ni kukosa tabia ya kufunga. Laiti angekuwa ni mchezaji anayefunga mara kwa mara, angeweza akapata goli Yusufu Mhilu.
Yanga hali ina furaha, kila mtu mwenye mawazo haya. Inainuliwa pembeni kule, wekwa ndani, kosa nafasi ile. Bazo Rajab Sentumbi na yupo chini.
Ilikuwa ni nafasi ya wazi, ilikuwa ni nafasi ya wazi Nurdini, na ukitazama Bazo alipaswa tu kuugusa ule mpira ili uweze kwenda katika lango la timu ya Yanga, lakini alishindwa kufanya hivyo na matokeo yake anasingizia kuguswa na golikipa Yuthiro Standi, lakini ulikuwa ni mpira mwepesi mno kwake kuweza kutandika kimiani. Sijui nini kimemkuta, lakini kwa mshambulizi yote makini ulikuwa ni mpira ambao alipaswa kufunga, na hili ni kosa ambalo wamekuwa wakilifanya washambuliaji wengi, kuamini kwamba golikipa atakuwa ameugusa mpira.
Silvanus Sospita anakwenda nje, nafasi yake inachukua na Muhammad Saidi Abdallah. Haya, ndani ya 18 kule, Yanga bado, Papy Kabamba, Yusuf Mhilu cheza mlinda mlango.
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa upande wa Yanga, lakini utulivu wa golikipa Idrisa Ramadhani kwa upande wa Reha umeweza kuisaidia timu yake kuendelea kubaki na matokeo kama yalivyo. Amekuwa na utulivu mkubwa. Yusuf Mhilu alijaribu kupiga mpira pembezoni, lakini golikipa huyu anaonekana kuwa imara sana na kuwa na hesabu sahihi ambazo zimeisaidia timu yake.
Pia utarusha kuelekeza lango la Reha FC. Juma Abdul Jafari Mnyamani, Yusuf Anton Hilu, cheza uzuri Saidi Musa Bakari, Athumani Kinje anapoteza. Haya, Pius Buswita, Pius Charles Buswita,
Hiki ndicho alichopaswa kufanya.
Pius Charles Buswita anakwenda na simu na mguu wake anampigia simu sasa. Anampigia simu nani? Simba wapo katika mashindano. Nani anawapigia simu? Pius Charles Buswita. Muda si mrefu Gift Macha alikuwa anauliza uwepo wake uwanjani, sasa anajibu
Bila shaka amenipigia simu. Hiki ndicho alichopaswa kufanya Pius Buswita. Mchezaji wa aina yake ni mchezaji wa kuamua mechi. Ameamua mechi nyingi na alipaswa kuamua mechi hii pia, na ndicho ambacho anakifanya. Na nilisema hapa Yanga ijaribu kupiga mipira kutoka mbali, na ni mipira ambayo imekuwa na faida. Alijaribu kupiga Gadiel Michael, golikipa akacheza. Amejaribu kupiga Pius Buswita kwa ufundi wa hali ya juu na kuupeleka mpira ule pembeni, pamoja na umahiri wa golikipa Idrisa Ramadhani, lakini bado mpira ulikwenda moja kwa moja kimiani.
Kwa jua maana sawa sawa. Mambo sasa yanaonekana yanapendeza kwa upande wao. Juzi maasimu wao wameondolewa. Je, wao nao wangefuata mkono? Haya, Tambwe Al Habibi Tambwe, Hamisi Joselin Tambwe, Al Habibi, Al Habibi, swaibake mkubwa Baraka Edson Mpenja anakwenda wavuni naye dakika 3 tu baada ya Yanga kuandika goli la kwanza kupitia kwa Pius Charles Buswita. Dakika 3 magoli mawili. Hao ndio Yanga.
Ukitazama alichokizungumza Tobias Sebastian wakati wa mapumziko ndicho ambacho kinatokea hapa. Amissi Tambwe unaweza usimuone, unaweza usione anafanya makubwa uwanjani, lakini inapotokea nafasi huwa anajionyesha, na uzembe wa walinzi wa timu ya Reha kudhani kwamba mpira ule ulikuwa unakwenda moja kwa moja kwa golikipa wao Idrisa Ramadhani ndio ambao umeiponza timu yao, na hii ndio akili ya Tambwe. Huwa anajua nini cha kufanya pale anapoona wachezaji wameondoka mchezoni. Si mtu wa kuiacha nafasi iende hivi hivi. Amissi Tambwe hajapiga shuti hata moja langoni, lakini anakitumia vizuri kichwa chake kuweza kubadilisha matokeo na kufanya Yanga iende kupata bao la pili kwenye mchezo huu.
Salum Athumani Kinje anabadilisha upande wa uwanja. Brian Raymond Kiza anaangalia afanye nini, anawekewa tena Mohamed Said Abdallah. Mohamed, goal kick.
Dakika hizi za mwisho wameonekana kukosa maarifa kabisa wachezaji wa timu ya Reha. Nadhani wamekubali bao la pili limewachanganya zaidi kuona kwamba hawawezi kusawazisha katika mchezo huu. Hili ni bao la Pius Buswita, miongoni mwa wachezaji ambao niliwazungumzia dakika moja tu na akafanya kile ambacho nilikuwa nikikitazamia. Ni moja ya mabao bora ambayo yamefungwa katika uwanja huu wa Uhuru kwa mwaka huu 2017.
Haya, wanajaribu tena lakini kazi bure. Mohamed Hassan Mtaa yule.
Pia leo hii ni faraja sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kumwona Amissi Tambwe akirejea katika mechi yake ya kwanza ya mashindano na kufunga bao. Ikumbukwe kwamba Yanga itakwenda kucheza na Mbao FC kule jijini Mwanza siku ya mkesha wa kuamkia mwaka mpya, wakiwakosa washambulizi wake watatu, Donald Ngoma ambaye ni majeruhi bado watamkosa.
Dakika 90 za mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports zinamalizika katika uwanja wa Uhuru. ASFC anapuliza kipyenga. Hao ndio wafungaji, mmoja wapo Hamisi Joselin Tambwe, hiyo inaitwa welcome back, na hili ndilo goli murwa la Pius Charles Buswita akitumia pasi murwa kabisa ya Hamisi Joselin Tambwe. Lakini wakati vijana wa Reha FC wakijiuliza kunani, ndipo ambapo ye mwenyewe Hamisi Joselin Tambwe, mzee wa Ndosi, Al Habib, swaibake mkubwa Baraka Edson Mpenja Akatumbukiza kimiani. Welcome back Al Habibi Tambwe. Amekosekana kwa muda mrefu katika kabumbu hapa nchini, na huyo ndio mlinda mlango Idris Ramadhan Ali. Ameruhusu magoli mawili, lakini bado amefanya kazi kubwa mno.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.